Watu wa Mara wana furaha kubwa sana kwa namna ambavyo sisi wajumbe tulitimiza wajibu wetu na tukahakikisha tulikaleta viongozi ambao wananchi kwa asilimia kubwa walikuwa wanahitaji wajumbe wa Chadema wawalete, si ndio namna hiyo? Lakini makamu mwenyekiti, mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa na uchafuzi wa serikali za mitaa. Nataka nikwambie Mheshimiwa makamu mwenyekiti, wakati tunafanya kampeni kwenye jimbo hili la Tarime vijijini, wewe ukuwa hapa. Nataka nikwambie sisi viongozi wa jimbo pamoja na viongozi wa wilaya tulifanya kazi kubwa sana kwenye jimbo hili, na tarehe 27 wananchi wengi wa jimbo hili waliamka na kwenda kupiga kura. Lakini maajabu yaliyotokea kwenye ule uchaguzi, kila mtu anajua kilichotokea, si ndio namna hiyo? Nataka nikwambie Mheshimiwa makamu mwenyekiti, hapa Sirari na maeneo ya hili jimbo, sisi Chadema tulisimamisha wagombea kwa 100% kwa nafasi za vijiji. Tulisimamisha wagombea kwa 100% kwenye vitongoji. Ni bahati mbaya kwamba CCM hawaheshimu hata sauti ya wananchi. Nimesema kwenye ule uchafuzi, sisi jimbo la Tarime vijijini tulibahatika kushinda vijiji 4 kati ya 88. Lakini nataka nikwambie vitongoji 500 sisi tulishinda vitongoji 35, lakini pamoja na vitongoji tulivyokuwa tunashinda kwenye vituo vya kupigia kura, walikuwa wanafika kwenye kata wanawatangaza watu wa CCM kwa nguvu, si ndio namna hiyo? Na sisi tumekubaliana makamu mwenyekiti, na nyinyi mmekwisha kutuelekeza, na wananchi wa Sirari sio wajinga. Kuna watu wanajitembeza hapa wanajiita ni viongozi wa vijiji, wanajua watu wa Sirari na watu wa Tarime hawakuwapigia kura, si ndio namna hiyo? Na waomba mjiandae, tuna kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya jimbo letu na nchi hii. Na sisi kama watu wa Tarime vijijini, makamu mwenyekiti, tunakutakia kila laheri. Tuna amani na tuna furaha, hautatuangusha kamwe. Peoples!
Kipindi upinzani unaanza, mimi nilikuwa ni mmoja wao. Walikuwa wanatuita sisi ni vichaa, tuna mapungufu, lakini heshima ambayo umeionyesha hapa, hata mimi nimefarijika. Kwa nini nimefarijika? Kipindi tukiwa kwenye uchaguzi huu mkuu, nilikuwa nanyoshewa kidole na kila mtu na mwananchi hadi wa chini, Mheshimiwa Makamo, wanasema tufanye mabadiliko. Tulichokifanya, nimefarijika, nimefarijika. Asanteni sana, na Mungu aweze kutuongezea nguvu, tuongeze nguvu na spidi zaidi ya hapa.
Naomba nizungumze mambo mawili tu. Wenye viti wa CCM waliochaguliwa kwamba ni viongozi wa kijiji, tunamuonya. Kuna mtu hapa anaitwa Bobu, anatisha watu wetu hapa sokoni, wanashusha bendera zetu. Polisi mko hapa, siku tukishughulika naye, msije mkatulaumu. Siku tukishughulika naye. Chadema imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Mtu mmoja mjinga ambaye hata hakupigiwa kura na watu anatumia mamlaka yake ya kijinga kutisha watu wetu, anatumisha mamlaka ya kijinga kushusha bendera zetu. Polisi tunawaambia mjue hili, siku tukiamua kulala naye huyu, mnakaa naye vikao huko kwenye ofisi zao, muonyeni, muonyeni. Na kitendo cha wenyeviti wa vijiji kutishia watu kwamba watawakamata hawaendi kwenye mikutano, hakuna sheria inayomlazimisha mtu kwenda kwenye mkutano wa kijiji. Hakuna sheria inayomlazimisha mtu kwenda kwenye mkutano wa kijiji. Hao waliowateua waende kwenye mikutano yao. Au mnasemaje? Mnasemaje? Waliowateua washiriki kwenye mikutano yao. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Sirari bado iko salama, Tarime iko salama. Wageni wetu tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Karibuni sana Tarime. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.